Sawa.
Mnyama akacheze kama hatacheza tena.
Tena wakati huo pia mratibu wa Simba Abbas Ali, mbali na kusema hali ya hewa jijini humo haina tofauti na jiji la Dar es Salaam.
Abasi yale anasema hali ya hewa
Hali ya hewa ya Ivory Coast Abidjan pale haina tofauti na hali ya hewa ya hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo maana
haina utofauti wowote na hali ya hapa Dar es Salaam. Joto ni lile lile.
haina tofauti.
Joto ni lile lile.
Na pia inaonekana mashabiki wa soka nchini humo ni kama wameshtukizwa kwa sababu bado walikuwa na furaha ya timu yao taifa kutoa ubingwa wa mataifa ya Afrika AFCON. Kwa hiyo ni kama wapo kwenye holiday sasa hivi.
Wao walikuwa kwenye sherehe.
Yaani wao bado sasa hivi ni sherehe tu
Kule walikuwa bado au asili walikuwa kwenye sherehe.
Bado wako kwenye sherehe, taifa kwenye sherehe. Kwa hiyo kumbe kuna sita bora.
Kumbe unacheza ndio hapo anashtuka, kumbe bora mnyama amefika.
Kumbe mnyama ametua hapa. Bwana.
Alafu kingine ambacho bwana Walter bidi pia hata msikilizaji afahamu, bana Simba wamepata faida nyingine nyingi tu kwenye ule mchezo ambao wataenda kucheza kesho.
Nini tena jamani?
Kwanza wao kitakachowabeba asilimia kubwa ni wao kupata hiyo game time, match fitness hii wanayo. Wachezaji washa gain momentum. Kama gari imeshika moto, imeshika moto. Kama laelekea wapi sasa hiyo moshi?
Kweli kweli. Kitonga ngoma kitoka sehemu hiyo. Kitonga ule mlima ule.
Kitonga imeshika moto.
Unashuka pale brake hazifanyi kazi.
Pa pa pa. Kabisa.
Ala.
Umeondoka hivyo.
Ah we.
Sasa gari limeshika moto alafu mnyama anafika pale aseki wale ndo wanapasha. Ndo wanapasha yani. Hawajacheza michezo ya ligi kama ambavyo mnyama alicheza. Lakini kingine, jana nimemwona baba yake Freddy Michael Koblan ameenda kambini kwenye kambi ya Simba jana. Baba yake Freddy Michael Koblan ni mwa Ivory Coast bwana. Unafahamu kabisa mwanae ni mwa Ivory Coast, Mcote d'Ivoire yule. Kwa hiyo ameenda bwana kuwasabahi na kuwasalimia. Na yeye ana kundi lake la watu, kwa hiyo watagawanyika. Atakuwa anamshabikia mwanae, anamshangilia mwanae.
Ah, hiyo muhimu.
Hiyo ni muhimu. Kwa hiyo
Sababu nataka mwanae chuma, maana mwanae hali yake naye sio nzuri acha. Aje sasa mwanae hali yake sio, watu bado hawajaelewa bado. Tunaambia kweli huyu jamaa kweli au?
sasa kwa jicho langu la kutazama tu ule mchezo kifriji friji bwana, nimeona kabisa Simba ukiangalia ile facial impression, muonekano kwenye nyuso zao, body language zao, yani zinashawishi kwamba mchezo uwe hata leo. Sijui unachukua maneno ya kusaidia mbele ya safari. Yani namna ambao mionekano yao tu wakiwa kwenye mazoezi, wakiwa kambini, wakiwa wanakula, popote pale wanakoenda, wanatabasamu bojobojo. Yani kwamba wanataka mechi iwe hata kesho. Ina maana kwamba iwe hata leo, kwa maana kwamba wameshaimarishwa kisaikolojia, wameshajengwa kisaikolojia na ina timu kubwa sana. Baadaye pia utamsikiliza hapa manager wa timu ya Simba Michael Gendia. Gendia atazungumza namna ambavyo mapokezi wameyapata, lakini namna ambavyo wachezaji wanafurahia, wanatamani mchezo muda ufike, na wachezaji wakiwa wamewaahidi pia technical bench kwamba watawapa 100% ya kile ambacho huwa wanawafundisha mazoezini. Lakini kingine ni kuhusiana na kocha Benchika. Benchika amekuwa karibu sana na wachezaji, kwa maana kwamba kila mchezaji anampa nafasi, lakini pia kila mchezaji anamtia ndimu, bana wewe unaweza, Duchu unaweza, sijui Mwenda unaweza, sijui nani amewatia ndimu kweli kweli, lakini yeye hataki kudondosha hata chembe ya CV aliyoitengeneza kwa muda mrefu.
Sasa.
Kwa hiyo lazima ataenda pale kwa mkakati wa kushinda. Ndio maana waga anaenda kwanza kwa kujilinda. Kadiri muda unavyoendelea kudondoka, ndio unaanza kumuona ule Benchika unaomtaka bwana Walter. Kwa hiyo pap, dakika 15 za kwanza ataenda kwanza kwa kujilinda kidogo, tia pale viungo watatu, ataenda na 4-3-3 fulani hivi, au ataenda na Diamond pale.
Sasa.
Diamond vipi tena? Ndio wale wazee wa mbinu 4-4-2 Diamond. Anaenda pale kuhakikisha kwanza anajilinda, anaangalia wanakujaje hawa watoto na mchanga. Dakika 15 za pili kimaanisha 30 pale anaangalia ungwe ya 45 ya kwanza inavyokata, Benchika anakubadilikia. Kwa hiyo kwangu mimi kama bwana Walter utaniambia unatamani Benchika kesho aanzeje, ningekuambia Manula as usual. Ni common kwa sababu Ayubu hajaenda. Ila Ayubu angeenda ningeanza na Ayubu.
Sasa.
Alafu Kapombe na Zimbwe as usual. Amerejea Inonga, atacheza na Fondoh Malone.
Fondo.
Pale juu viungo watatu.
Wakina nani?
Pale Zamwi nitamweka Mvunja Kuni Kanuti, nitamweka Ngoma, nitamweka Babakari. Yaani sibadilishi pale mimi.
Mzamiru.
Mzamiru kidogo atapiga matime nje. Huwezi kuweka wote.
Alafu Mzamiru, of course Mzamiru ni mchezaji mzuri sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo Mzamiru sasa hivi ukiangalia na Babacar Sarr utofauti upo. Kama wewe umefuatilia vizuri utagundua Babacar Sarr anatembea eneo kubwa sana la uwanja, Mzamiru pia anatembea eneo kubwa sana la uwanja, lakini Babacar Sarr anakuofa zaidi, anaingia hadi kwenye box, kwa maana kwamba tenki limejaa mafuta. Ana uwezo wa kuenda juu kwenye eneo la mwisho final third, lakini pia ana uwezo wa kuja chini kuchip in, kuja kuhakikisha analinda back four yake au kulinda eneo lake la ulinzi. So ni mchezaji ambaye ni versatile, anaweza akatembea eneo kubwa sana la uwanja lakini akiwa na accuracy. Mzamiru anaweza hilo. Kutembea eneo kubwa la uwanja, Mzamiru anazikata, lakini sasa usahihi wake wa kupiga pasi Mzamiru Yassin ni changamoto.
Bado mpaka leo ni changamoto.
Of course Mzamiru atakuofa upunda wake ule, yani sijui unasikia vizuri, upunda ule, kumwaga jasho atakuofa, kugonga gonga sana miguu atagonga, ila end product yake, utofauti wake sasa hivi na Babacar ni kwenye end product. Bakar anapiga pasi rula.
Ya. Bado bwana. Sawa sawa hapo bwana mimi.
Alafu nikishatia zangu viungo watatu, kwa utakuja na mada yako bwana. Tia zangu viungo watatu pale ni kwa ajili ya kusoma atmosphere tu. Wale watoto wana kasi, hata kama hawajacheza muda mrefu, wale lazima waende kwa tahadhari. Pale juu sasa, mwisho mimi nitamaliza na Chama, Kibu, mzigo lazima uende nao. Kama atakuwa fit 100% fit kalikiti, Kibu D lazima aanze. Kibu, Chama,
Timu imeisha.
Saido kwa sababu ni bado si 4-3-3 naenda juu watatu, ndio maana wanasema Kibu, Chama na Saido, ambapo hapo naweza nikawa na option moja.
Timu imeisha, umemaliza maana. Wameisha. Sasa imeisha. Sasa Chama, So imeisha.
Saido nikiona nakata wese namtia pale Jobe.
Ndio maana nakwambia timu imeisha hiyo. Si 4-3-3 wanacheza, timu imeisha hiyo.
Yes. Imejaa, imeenea, ndio.
Eh.
Kwa hiyo kati ya Saido nitamweka kwa sababu ni mzoefu, lakini Palmer Jobe lazima apewe nafasi, priority kubwa sana kwenye mechi ya kesho. Alafu Freddy inabidi aingie baadaye. Freddy kwanza, Freddy kusema kweli inabidi uongeze jitihada. Na hiyo aongeze jitihada hiyo.
Kocha Matola anagusia kwamba wao kwa sababu ASEC wamefuzu inaweza ikawa rahisi kuona kwamba wanakuwa kama vile wamerelax ndani ya mechi, lakini kuna nyakati huwa ni tofauti, timu inaweza isije ikawa imerelax hivyo. Kikubwa ni maandalizi, haijalishi timu itakuwa imerelax imecheza vipi, lakini kikubwa ni maandalizi, kwa sababu Simba ndo wanatafuta alama tatu. Sasa tukirudi katika game za hivi karibuni, yes, ASEC hawajacheza muda mrefu kwa sababu ya mashindano ya AFCON, inajulikana kabisa, lakini tukirudi kwenye game za hivi karibuni kwa maana ya Simba ambayo ndo tumepata nafasi ya kuiona zaidi kwenye michezo ya ligi, Simba wanacheza vizuri kwa maana ya kuondoka na alama tatu, lakini kwangu mimi bado kuna makosa yanafanyika ndani ya uwanja kwa maana ya tactics ya bado kwa namna ambavyo Benchika anajaribu kuingiza baadhi ya wachezaji, lakini pia ajaribu kutengeneza mifumo ambayo yeye anaona inaweza ikawa bora zaidi kuweza kushinda kwenye mechi ya mpira wa miguu. Katika game zake za mwisho nimeona amebadilika sana, amekuja na viungo wa chini wawili, alafu aki attack na kiungo mmoja ambaye kiasilia sio namba 10 ila anashambulia kwenye eneo namba 10, alafu ameruhusu namba 10 wake wawili ambao huwa wanatumika zaidi kwa attack, wao wanajaribu kutokea kwa pembeni, wanalitafuta box katikati. Kwenye game dhidi ya JKT Tanzania alifanya hivyo na tuliona advantage na disadvantage. Wanasema kwenye mechi ya mpira wa miguu lazima uchukue advantage na disadvantage. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambayo yeye aliweza kuipata ni kwamba kulikuwa na ile balance ya mpishano kati ya Chama, Saido pamoja na Kanuti alivyokuwa anadondoka kwenye shimo kama anashambulia kama namba 10, jambo ambalo Kanuti alipata baadhi ya chance ya kuweza.